Praise the Lord.
Bwana wetu asifiwe.
Good afternoon to you all.
Habari za jioni kwenu nyote jamani.
It is so good to be able to gather together here today with all of you in this new building
Ni vema sana kupata neema ya kuwepo kwenye kusanyiko hili katikati yenu jioni ya leo,
to celebrate the goodness and faithfulness of our God.
kusherehekea wema na uaminifu wa Bwana maishani mwetu.
As you already heard, this project came to our attention through Pastor Teresa and her visit here last year.
Kama mlivyotangulia kusikia awali ya yote, mradi huu wa ujenzi ulikuja kwetu kupitia Mchungaji Trisa,
And along, we also got to know Pastor Boniface Mgonja through he was our interim pastor for a while.
na sisi pia tulipata bahati ya kukutana na Dr. Mchungaji Mgonja Boni, mdogo wake Baba Askofu Mgonja,
And through him, we got to know Pastor John and then Bishop Mgonja as well. So it has been very good to get to know these men of God and to work together with them.
na kupitia Mchungaji Dr. Boni tukamfahamu kaka yake na tukakutana, tukaunganishwa pia na Mchungaji John kutoka Canada.
And you've already heard about the team that is all here and working together.
Na mmeshasikia juu ya kile kikundi kilichofika hapa na kufanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
But there is another part of our team that unfortunately is not able to be here.
Lakini pia bahati mbaya kuna pia sehemu ya timu yetu ambao hawakuweza kusafiri kutoka Canada kufika hapa.
But they are just as much a part of our team as we are.
Lakini wale ambao hawakuweza kufika hapa wana uzito kwenye ile kikundi chetu sawa sawa tu na sisi tuliosafiri mpaka huku.
And that is Pastor Ben and the rest of our congregation at Bethel Pentecostal in Morehead.
Na huyo ni pamoja na Mchungaji Beni, mchungaji wetu kiongozi, pamoja na wale waumini wengine waliobaki kule na wametumika kwa mali zao kuwezesha.
Now, they have supported this project financially as well as in prayer, and I would like to publicly thank them for their faithfulness in doing so.
Napenda kuwashukuru kwa maana wameshiriki kwa fedha zao, wameshiriki pia kwa maombi, kwa hiyo wamefanya kwa uaminifu wote.
So we arrived here in Same on the 19th of May
Kwa hiyo tulifika mwezi wa 5 tarehe 19 hapa Same
and had the privilege of working together with a new friend, Mr. Joel Mgonja,
na tukapata fursa ya kufanya kazi pamoja na Job Mgonja. Yuko wapi?
and his team of workers here in Same.
Na kikundi cha watendakazi pamoja naye hapa Same mjini.
Now, they told me that I'm an Mzee and that I'm not allowed to go up on the roof,
Waliniambia mimi nimezeeka, kwa hiyo siruhusiwi kupanda huku darini huku kupiga hizo mbao, sije nikadondoka,
and that I was too old.
kwamba mimi ni tayari nimezeeka sana.
So I was allowed to stay on the ground
Kwa hiyo mimi waliniruhusu tu niishie kwenye kazi za huku chini chini tu, nisipande huko darini.
and run the power saw to cut the wood,
Alafu kushika tu msumeno na kucharanga charanga mbao zile.
and later on hand up the sheets of tin to the men working up there.
Alafu baadaye nikanyanyua hizi bati kuwapatia wao walioko kule juu wagongee kule juu.
These men were very good. They were as quick as monkeys,
Hao watu walikuwa na kasi utafikiri ni nyani.
able to hold themselves up in the air, grab the board, and then still nail it on at the same time.
Yaani mtu anashika mkono mmoja juu alafu ananing'inia na huku anagongomea tena bati na msumari.
In Canada, we have many tools and machines that help us build these projects.
Kule Canada tuna mitambo mingi ambayo inatufanyia kazi hizi kuwa kwa wepesi tu.
But here in Tanzania, we have to rely on the skill of these men to be able to construct this building.
Lakini hapa Tanzania hakuna mitambo, yani ni vipaji mbalimbali vya Watanganyika ambavyo vimefanya hii shughuli.
As you can see, they did a very good job.
Kama unavyoweza kuona mwenyewe hapa tathmini, wamefanya kazi nzuri sana ya kutukuka.
Also, many members, local members of the church came by to help in many of the various tasks every day.
Na waumini wa kanisa wamekuwa wakifika kila itwapo leo wakisaidia kwenye majukumu ya kila aina.
And Many of the ladies as well were here very faithful in cleaning up and helping to lend a hand wherever they could.
Na wanawake nao hawakubaki nyuma kama kawaida yao kwenye kazi ya Mungu, walifika wakifanya usafi, wakipika, wakifanya majukumu yote kwa pamoja.
Another part of our job as a team was to make decisions in regards to what we wanted on the floor, the color of the window trim, the color of the building.
Mambo mengine ambayo timu yetu ilihusika ni kuchagua rangi mbalimbali kwenye kuta, kwenye sakafu, kwenye kila eneo kwamba pawe ni rangi gani.
Nancy and Karen can now be called interior designers because they have done a very good job.
Nancy na Keria wote wawili walishirikiana, wanapaswa kupewa cheo cha ubunifu wa ndani, upambaji, maana wamefanya kazi nzuri. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao.
One of the side benefits of working here was to be able to listen to the church activities that were going on.
Faida nyingine tuliyoipata kwa kuwepo hapa kazini kwa kipindi chote hicho ni kuingiliana na ratiba za ibada zilizokuwa zikiendelea kila itwapo leo.
We were able to enjoy the songs as the choirs were practicing.
Tuliweza kushiriki faida ya kusikia kwaya wanapofanya mazoezi yao kila mara,
And even sometimes the workers would join in singing with them.
na wakati mwingine sisi watendakazi nao tulijiunga nao tukaimba na kucheza pamoja naye kwa ajili ya Bwana.
It was so good.
Ilikuwa ni nzuri sana, tulifurahia sana.
It was so good to listen to the ladies when they had their Bible study led by Sister Frida and to hear the earnestness in their prayers as they sought after God.
Yaani ilikuwa nzuri sana tulivyosikia Mchungaji Frida alivyokuwa akiongoza kwenye ibada na kwenye maombi. Tulifurahia sana ule mwenendo wa uchaji wa Mungu.
On one afternoon, a young man came by and was set free from demonic possession. Praise God.
Jioni moja kwenye ibada ya jioni alikuja jamaa mmoja amepagawa na mapepo, alafu baada ya maombezi akafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
I would now like to call on Pastor Richard to come here. Pastor Richard.
Naomba Mchungaji Richard, hebu pita hapa mbele.
It is my privilege to give to you the keys to the church.
Ni furaha yangu kukukabidhi funguo za kanisa.
May God
Aendelee kukubariki unapopokea funguo hizi, endelea kuliongoza kundi liendelee kumfuata na kumwamini Bwana Yesu.
And my challenge to you all as a congregation is to continue to seek God and follow Him.
Changamoto nayowaachia kama kanisa kwa ujumla ni kuendelea kumtumaini Bwana Yesu na kung'ang'ania kwake.
It was our privilege and honor to be able to spend these last 3 weeks here with you and to get to know you and see your heart for the things of God.
Imekuwa ni baraka na fursa kuu kupata kukaa nanyi katikati yenu kwa jumla ya majuma matatu mfululizo, na imetuongezea ufahamu wetu wa kumjua Mungu.
We truly have experienced it in person and know in our hearts that we are brothers and sisters in the Lord.
Tumethibitisha kutoka ndani ya kwamba sisi na nyinyi ni wakaka na wadada, ni ndugu moja.
We are all a part of the family of God.
Sisi sote ni sehemu ya jamaa ya Mungu wetu.
And we know that if we don't meet again down here, we'll have all of eternity together in heaven to worship and praise Him.
Na tuna uhakika ya kwamba tusipokutana tena hapa duniani Tanzania au Canada, basi tutakutana katika uzima wa milele ujao. Na kule tutamsifu na kumwabudu daima.
We love you and wish you God's continued blessing as you faithfully serve Him here in Same.
Tunawapenda na tunawatakia baraka za Bwana kwa kadri mtakavyoendelea kumtumikia Mungu wetu hapa Same.
I will leave you with a scripture from Proverbs chapter 3, verses 5 and 6.
Nitawaacha kwa Mithali
Proverbs 3, 5 and 6.
Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will direct your ways.
Kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Amen.
God richly bless you.